Tusalimiane uliweswe. Watu wa Mpimbwe tuwasalimiana uliweswe. Uhakika unajibu uliwe na jioni haitofika. Uliweswe. Bwana, kwanza nimepapenda Makambako japo baridi ni kubwa. Jana ndugu yenu nikasema siwezi kulala hivi hivi. Nikasema nifike pale Emirates pale kutafuta mtoto. Nikapata mtoto mmoja akaniambia, bwana mimi umenipata lakini kwetu natokea wapi? Kitisi. Ila mama yangu ni wa Mangula. Bwana, huku kuna baridi, huwezi amini. Kisi tu kupiga busu ilikuwa kama nakula ice cream. Yaani kila kona. Nikasema usijali, nitakanyoosha leo nalala vizuri. Bwana, kae katoto nikatafutaji. Kale katoto sijui kakinga kale. Kakansalimia kwanza mapembelo. Nikasema siwezi kuitikia. Bwana kamejipanga. Kameweka vikamba kamba, vijana mnaziita eti shanga. Eti kwenye shanga kameandika lipa namba. Nikasema kweli wakina Sanga wako moto. Bwana, nikagundua kumbe huku mtu kuoa sio mpaka ampende mwanamke. Huku baridi ikizidi tu unaoa. Wakwambia Sanga, oa utatubaka wewe. Cheki. Cheki liajikuta lishabiki sana. Bwana, dada hapo. Wewe hapo dada. Cheki eti anasema mimi. Na wadada wa Mpimbwe ndio wako hivyo hivyo, ndio maana wamechelewa kuolewa. Mtu anamuita dada njoo, mimi. Sasa naongea na nini? Yaani hawako direct. Wadada wa Mpimbwe unamuongelesha yeye afu anakuuliza unaongea na mimi? Ni kama ndugu zangu fulani hivi wa Kigoma. Mtu unamuuliza kabila anakuuliza upande wa baba, upande wa mama. Ukiona mtu anasema hivyo ujue kabila la baba yake gumu, la mama yake rahisi. Baba Muha, mama Mwarabu. Sasa linataka mliite Liarabu. Eti lini Mwarabu akawa anapenda migebuka kuliko tende? Unakuta ni Mwarabu lakini ana chale kila kona. Bwana, watu hawako direct kila kona. Bwana, mimi nisiwafiche, hata mimi nilisoma. Sawa? Lakini kitu kinachosababisha watu wanafeli sana unajua ni nini? Watu hawako direct. Mtu ameliuliza elezea Majimaji war. Linasema section C Majimaji war peke yake. Linaweka na word war namba 1 kama nyongeza. Linapiga na maumau kama kifungashio. Ndio unakuta mtu limefeli. Swali ni jepesi ila kwa sababu alipendi kwenda direct. Sawa? Swali ni jepesi, wameliuliza tu kwamba tuelezee environment ni nini. Maswali yote hayawezi. Swali analoliweza ni hilo moja, litakoma. Ingebidi define environment is anything that is around us. Ila ndo swali analiweza, atalipamba. Environment can be defined as follows. Anything that is around us. Trees are environment. Teachers are environment. This examination are environment. Jamani, nikifeli mjue ni environment. Nilikuwa na mwalimu wetu huyo. Ndio huyo alikuwa na mitihani anakuambia credit, michoro itaongeza credit. Li mwanafunzi ukishaliambia michoro inaongeza credit, umeisha. Wameliambia redefine government, linamchora mpaka Mama Samia. Wamemwambia mchole panzi, anamchora vizuri panzi. Lakini sehemu zake ameshazisahau, ameshakuwa na kichwa cha panzi, hakumbuki kitu. Anaangalia zinakuja tu methali, vita ya panzi furaha kwa kunguru. Ndio pale unakuta anaanza kupamba sasa. Amemchora panzi, anachora na miti. Sasa umechora miti ya nini? Panzi anapoishi. Linamchora kinyonga. Kinyonga wa nini? Kinyonga anaweza akamla panzi. Bwana, sisi shuleni kwetu, kila shule huwaga ina wale watu ambao hawana uwezo mkubwa darasani. Hebu tusizunguke, ni ambao hawana akili. Sisi shuleni kwetu tulikuwa tunawaita matembo. Utajuaje kwamba hili jamani litembo? Vinapendaga topic moja tu, reproduction. Na bora reproduction visome ili ivisaidie kwa mitihani. Maswali ya maana kama differentiate, sepali na petali. Vyenyewe vinasoma tu topic moja, reproduction. Maswali yao ni yale yale.
Nani anasikia raha sana kati ya mwanaume na mwanamke? Na mwalimu Matembo ndo hivyo hivyo anakuambia hatufichi kitu. Usiseme tendo, sema ngono. Bwana, usiku mwema ndugu zangu. Uliweswe, usiku mwema.